Karibuni watazamaji wa Azam TV katika kipindi hiki maalum kwa ajili ya Azam FC ambapo tutapata nafasi ya kuona mambo mbalimbali kuhusu timu hii. Na wiki hii tutakuletea matukio mbalimbali kuhusu ziara ya timu hii ya Azam FC huko Lubumbashi.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank.
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
Na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku la hakuna.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie.
Tunatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi popote.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie, jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo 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 nayo.
Azam Cola. Ni tamu na ni plastic, bombastic, ikiwa baridi ni fantastic. Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo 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 nayo.
Azam Cola.
Twende na Azam Cola.
Azam.
Kikosi na viongozi wa Azam FC kilitua huko Congo DRC katika michuano iliyoandaliwa na mabingwa wa zamani wa Afrika TP Mazembe, bali ya Ngwena Baseka, bali ya Mutu Malila, ambayo ni maandalizi ya mwisho ya kimataifa kabla ya kukutana na mabingwa wa Sudan Al Merreikh. Azam walijitupa uwanjani katika mechi yao ya kwanza dhidi ya TP Mazembe, ambapo licha ya kupoteza mchezo huo, mabingwa hao wa Tanzania walionyesha kabumbu safi. Baada ya mapumziko ya siku mbili, Azam ikarudi tena uwanjani kuvaana na mabingwa wa Zambia Zesco na mwisho kumaliza na wadogo wa TP Mazembe, timu ya Don Bosco.
Pamoja na burudani ya uwanjani, kivutio kikubwa kilikuwa jukwani kwa mashabiki hawa wa Mazembe ambao husifika kwa ushangiliaji wao mwanzo mwisho. Na kikubwa usichokifahamu kuhusu watu hawa, wao hulipwa mshahara kila mwezi na kupatiwa huduma ya afya ili kuwezesha kuhamasisha timu inapokuwa uwanjani. Ni hayo tukuandalia katika ngwe hii. Twende katika mapumziko mafupi. Tukirudi tutaangalia ziara ya viongozi wa Azam FC ndani ya klabu ya TP Mazembe na kile watachozungumza baada ya kuzunguka ndani ya klabu hiyo. Ni ngwe nyingine ya kipindi hiki maalum cha Azam FC ambacho kitazungumzia ziara ya mabingwa wa soka nchini ndani ya jiji la Lubumbashi. Na hapa tunaangalia maeneo mbalimbali ndani ya uwanja wa TP Mazembe ambayo viongozi wa timu walipitishwa, ikiwamo kliniki ya Mazembe ambayo tutapewa maelezo kuhusiana kliniki hiyo na mchezaji Mtanzania nyota wa timu hiyo Mbwana Samatta pamoja na daktari wa timu hiyo.
Kwa hiyo hii ni special.
Nani yule? Yako wapi? Hapa ni hapa anaenda hapa. Akamatwe kama hivi.
Hapa ndo kliniki, au sio? Ndo dawa kama unavyoona na kila kitu. Kama mchezaji akiumia uwanjani kwanza kule, kama ameumia uwanjani unampeleka pale juu. Akishampeleka pale juu, kama ndo inaonekana tatizo labda la kuendelea, ndo anakuja huku. Ukifika hapa kwanza unapewa kitanda, au sio? Unapewa vitu fulani ambavyo ni sijui mataulo ambayo yana moto. Kabla hujaanza kutibiwa lazima mwili uwe, ile eneo ambalo limepata injury lazima liwe lina moto.
Moya hii iko deux sortes. Kuko wataizi kukutia inatetemesha maungo. Voilà, je mankamba mnaona na huko.
Hii ni kazi yake ni nini? Kuvuta. Kuvuta.
Voilà. Tunaona wakitia iko na nani inaanza kupenkesha. Donc ni interference.
Yeah.
En même temps itatumikisha na ultrason kama ile iko pale.
Kama ile pale
Kisha ile ma traitement kunakuwa hii ni ya
Ice.
ice. Sasa inakuwa spray eh? Donc ya kutosha mpepo. Bakisha kuhakisha
Balafu.
Voilà, baridi kabisa.
Eco machine.
Ecography. Okay. Ili unalipiga mguuni. Unaona jinsi lilivyo mpaka kwenye paja.
Huku
Kazi yake linakuwa linakaza afu linaachia. Linakaza.
Hapa inakuwa kliniki, inakuwa fashi ya matunzo na reeducation. Yaani tunafanya kine hapa, kinesiotherapy na physiotherapy. Tunafanya vyote hapa. Mchezaji akipate shock anakuja hapa, tunaangalia fasi anakuwa na kidonda ile, tunatunza. Kunakuwa mashine mtaiona, Mashine yote ultrason, kuna kwa electrotherapie. Tukaisha kutunza, tunaweka l'athlète au mchezaji wetu murepo katita, tunaweka wakati inakuwa hata 2 week tunampatia ile repos. Wakati ataisha repos ile, inafadhali tumurudishe ku terrain, na tukapeleka joueur ku terrain, inafadhali akuwe na nguvu ile alikuwa nayo ku terrain. Ndio tunakuwa ile inakuwa sehemu ya pili ya kliniki yetu, donc kiné ya kurééduquer muscle. Donc on rééduque maintenant les muscles. Donc tuna rééduquer muscle, tuna préparer, tunamweka endurance, tunaweka nguvu ndani mwake, tunamtumikisha kabisa, tunamtuma sasa terrain arudie acheze na rafiki yake. Alors kliniki ya Mazembe inakuwa na vile vitu vyote na inakuya njo ya kwanza ku Afrique Centrale, inakuwa na hiki ya hivi. Sasa tunaisha kuvisiter Cameroon, Bangui, partout, tunaenda Afrique Centrale ya kuya kuya sehemu kama hii yetu ya mabitu hii tunakuwa nayo hapa. Alors tunaomba unakuya karibu sana kwetu, mkapita hapa Kongo Lubumbashi, équipe ile inapita hapa Mazembe na wapokelea, tuta récupérer, hakuna problème.
Ni mengi ambayo viongozi wa Azam FC wamejifunza katika ziara hiyo, lakini katibu mkuu wa timu ya Azam ana nini cha kuzungumza baada ya kutembelea klabu ya TP Mazembe?
Kweli tumefika hapa TP Mazembe. Kama hivi tulikuwa na kikao kidogo na uongozi wa TP Mazembe na uongozi wa Azam Football Club kupata kidogo experience, kwa sababu kama ujuavyo TP Mazembe ni klabu kubwa sana, klabu kubwa sana. Tulikuwa tunataka kuona huu ukubwa wao njia gani wamepita mpaka kufika kwenye ukubwa. Kwa hiyo kuna mengi tumejifunza. Lakini siwezi kusema labda yote na wala sitaki leo kuizungumzia Azam labda imejifunza nini kwa TP Mazembe, lakini mimi naweza kusema suala moja ambalo niliwahi kujifunza kwa TP Mazembe. Vipi TP Mazembe imelisaidia soka la Kongo? Hilo ndo kidogo ambalo mimi nataka kuzungumzia leo. Tuliwauliza kule ndani, nyinyi hapa kwenu mna wachezaji hawa kigeni hawa wangapi? Katibu wao akanijibu wanao wachezaji 22 kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika. Wachezaji 22 katika grupu yao ya wachezaji wao 30, ina maana unataka kuniambia hapo ni watu 8 ni wa Kongo. Sasa vipi soka lao wameweza kulisaidia? Nilikuwa najaribu kucompare, wao wanaruhusiwa kuwa wachezaji mpaka 22, lakini timu yao ya taifa iko kwenye finali na inacheza robo finali ya club ya mataifa Afrika leo hivi. Nikaanza kuuliza ile labda ile falsafa ambayo tumeitumia Watanzania kwamba wachezaji wa kigeni tujiruhusu watano tu kwa sababu timu yetu taifa ipate kwenda mbele. Hawa wana 22 na klabu yao ya timu ya taifa ndio kali. Kumbe nimejifunza kadiri hawa wageni watakapokuja katika nchi yetu wakiwa 20 kila klabu, wawe 10, wawe 30, yule Mtanzania atakayepita katika hilo tundu akachezea klabu yake ambayo ina foreigner 22, ukimpeleka timu ya taifa, huyo ni mchezaji wa kweli kweli, anakwenda kushindana kina Kidiaba, kina Sanguluma, kina Selemani Asante kule katika mataifa ya Afrika. Lakini hivi tunavyojidanganya, tubaki sisi wenyewe tu, Patrick Nyembela, Nasser Idrisa, tucheze ligi ya kwetu ili tucheze tuwe timu ya taifa nzuri, tutapiga miguu tamak time hapo kwa miaka 20 ijayo. Hilo ndo ambalo nimejifunza leo kutoka TP Mazembe, vipi wanalisaidia soka la Kongo. Kwa hiyo Tanzania tukitaka inatakiwa tuige hapa. Hii mambo ya kizamani kufunga funga milango, huyu asije asije, yashapitwa na wakati. Yashapitwa na wakati. Hawa watu waletwe, walete competition katika ligi yetu ili vijana wetu wa Kitanzania. Of course hakuna haiwezekani wachezaji wote 300 labda na 20 ambao wanacheza ligi ya kwetu ya Premier katika klabu zote watakuwa foreigner. Haiwezekani. Lakini wawe 100 foreigner. Wala Watanzania watakaopita pale katika ile tundi ya mashindano ya zile klabu ili kucheza ile klabu yako kuvaa jezi, ukimpeleka timu ya taifa, timu ya taifa Tanzania tutakuwa tunazungumzia, tunaisubiri iko wapi katika ili Guinea ya Ikweta katika mashindano ya Afrika. Hilo ndio ambalo naweza kusema kwa leo.
Balingaki baboma Azame, tokolala tokokanisa Azame, tokolala tokokanisa Azame. Balingaki baboma Azame, balingaki baboma Azame, tokolala tokokanisa Azame, tokolala tokokanisa Azame.
Tupo katika sehemu ya mwisho ya kipindi ambayo tunaangalia mchezo wa Azam FC dhidi ya timu ya Polisi Morogoro, mchezo uliopigwa ndani ya dimba la Jamhuri huko Morogoro.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank.
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
Na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida bugudha hakuna.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie.
Tunatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi popote.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie, jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule, napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo.
Azam Cola. Ni tamu na ni plastic, bombastic, ikiwa baridi ni fantastic. Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule, napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo.
Azam Cola.
Twende na Azam Cola.
Azam.
Ni hayo tuliyokuandalia katika kipindi hiki. Ungana nasi wiki ijayo ili upate kuona maandalizi ya mwisho ya Azam FC kabla ya kupambana na El Merreikh ya Sudan.